Tunakushangilia, wewe ni Baba yetu, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana, hakuna wa kufanana na wewe, haufananishwi na kitu Mungu, haulinganishwi na chochote Bwana. Wewe ndiwe Mungu wetu, hakuna aliye zaidi yako. Umeinuliwa juu sana Baba, umeinuliwa juu sana Yawe, umeinuliwa juu sana Mungu, umeinuliwa juu sana Baba. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Tunakuinua Bwana, tunalibariki jina lako takatifu, tunaliheshimu jina lako, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Tunakiri ya kwamba hakuna Mungu mwingine, hakuna mfalme mwenye nguvu kama zako, hakuna mfalme mwenye mamlaka kama yako, hakuna Mungu mwingine, ni wewe peke yako. Unastahili kuabudiwa, unastahili sifa zote. Utukufu ni wako, heshima ni zako. Tunanyenyekea kwako Mungu mkuu. Roho Mtakatifu, karibu katikati yetu, kaseme nasi tena jioni ya leo. Na kushukuru kutupa nafasi ya kukusanyika tena. Asante, asante. Umetukusanya watoto wako kutoka sehemu mbalimbali. Utukufu vikurudie wewe, katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Sasa leo nataka tuanze somo letu, kama tutalimaliza, tusipomaliza tutaendelea nalo Ijumaa. Nasema mambo yanayoondoa uhai ndani ya mtu. Mambo yanayoondoa uhai wa kiroho ndani ya mtu, uhai sio yanayokuua ndani ya mtu, mambo yanayoondoa uhai ndani ya mtu, yani uhai wa kiroho, mtu aliyeokoka, kwa mtu aliye, au sema kwa mambo yanayoondoa uhai ndani ya mtu, kwa mtu aliyeokoka. Nasema mimi ni mtoto wa Mungu. Mambo yanayoondoa uhai ndani ya mtu aliyeokoka. Sasa leo tutaangalia mambo mengi na tutaanza na jambo la kwanza. Jambo la kwanza linasema, jambo la kwanza namba 1, maisha ya dhambi. Jambo la kwanza, maisha ya dhambi. Katika mambo yanayoondoa uhai ndani ya mtu, jambo kubwa kabisa la kwanza ni maisha ya dhambi. Sasa kwenye maisha ya dhambi kuna mambo kama tisa. Kuna mambo kama tisa ambayo tutaangalia dhambi ambazo zinaweza zikasababisha kuondoa uhai ndani ya mtu. Mtu yeyote ambaye anaishi maisha ya dhambi mbali na utakatifu, mtu yeyote ambaye anaishi maisha ya dhambi mbali na utakatifu na ucha Mungu, hofu ya Mungu, huwa anakufa ingawa kimwili anakuwa bado anapumua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anaishi maisha ya dhambi mbali na utakatifu, yani uchaji wa Mungu, yani kuwa na hofu ya Mungu, mtu huyu anakuwa amekufa ingawa kimwili anakuwa bado anapumua. Kwa hiyo ukiona Mkristo, nimesema jambo la kwanza ni maisha ya dhambi. Niweke A utangulizi wake, anasema mtu yeyote anayeishi maisha ya dhambi mbali na utakatifu, yani uchaji wa Mungu, hofu ya Mungu ndani yake haipo, mtu huyu huwa amekufa ingawa kimwili anakuwa bado yuko hai. Kwa hiyo ikiwa ni Mkristo umeokoka, unasema mimi nimeenda mbinguni, nataka kwenda kumwona Mungu, lakini ndani yako naishi maisha ya dhambi, unajua haya ni maisha ya dhambi, dhambi za aina yoyote ambazo unazifahamu wewe ukaziishi, mtu huyu anakuwa mbele za Mungu ameisha kufa, lakini kimwili unaona nini, anatembea anajua mjana, lakini mbele za Mungu amekufa. Amen, amen. Hebu tuangalie hapa maandiko yanazungumza nini. Tuangalie Warumi 6:23.
Warumi 6:23. Warumi 6:23, Waefeso 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Mithali 10:27. Hebu tuangalie hilo andiko moja. Warumi 6:23.
Kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari wa 23. Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Warumi ngapi?
6:23.
6:23. Rudia tena.
Kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Mshahara wa nini? Ni nini? Kumbe faida ya dhambi au mshahara wa dhambi unaofanya mtu ni nini? Ni mauti. Ndio maana akasema yoyote ambaye ni Mkristo amekaa kanisani lakini maisha yake ni maisha ya dhambi, anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Huyu amekufa ingawa bado anaishi kimwili, lakini mbele za Mungu ni mfu. Ingawa bado kimwili anapumua na anaishi. Kwa kinachofuata ni kufuata kifo cha kimwili. Anapokufa kimwili, si kwamba huyu aliishi mbele za Mungu alishakuwa mfu. Sasa namba moja ya Kirumi. Namba moja ya Kirumi. Dhambi hukata uhusiano wa mtu na Mungu. Namba moja ya Kirumi, dhambi hukata uhusiano wa mtu na Mungu. Uone maisha ya dhambi haya na madhara ya dhambi. Dhambi hukata uhusiano wa mtu na Mungu. Kwa hiyo yoyote ambaye husema kuwa anamcha Mungu na anakwenda kanisani na anasema nimeokoka, lakini kama anaishi maisha ya dhambi, haijalishi ni askofu, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni mzee wa kanisa, haijalishi ni mshirika wa cheo chochote, kama anafanya dhambi, uhusiano wa Mungu na mtu mwenye dhambi unakatika. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kwa hiyo atabakia ni mchungaji, anahubiri, anaombea, anafanya moja, lakini uhusiano wake na Mungu haupo. Iwe ni askofu, iwe ni Mkristo yoyote, haijalishi kanisani unahudhuria kila siku, kama maisha yako ni maisha ya dhambi, uhusiano wako na Mungu unaondoka kwa dhambi. Dhambi inakata mahusiano ya mtu na Mungu. Ndio maana mtoto wa Mungu unapogundua nimekosea, ni kurudi kwa Mungu kwa magoti na kwa machozi ili utengeneze na yeye, kwa sababu mtu anapokuja kanisani alafu ndani yake ni mtu wa dhambi, anakuwa hana ushirika na Mungu. Tuangalie Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59.
Kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Sikia, eh? Ehe.
Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Sikia. Rudia mstari wa pili.
Mstari wa pili, lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Ehe. Ehe. Tusomee vizuri.
Mstari wa pili, lakini maovu yangu yamenifarakisha mimi na Mungu wangu, na dhambi zangu zimeuficha uso wake asinione, hata hataki kusikia.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia nyingine inasema hivi, lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu, Na dhambi zenu zimewaficha ninyi uso wake ili asisikie. Amen. Dhambi zenu, kumbe ni dhambi ndio inamfarakanisha mtu na Mungu. Dhambi ndio inamtenga mtu na Mungu, ni dhambi. Mungu hana ushirika na dhambi. Kwa hiyo yeyote ambaye anasema nimeokoka, yeyote ambaye anajiita ni mtoto wa Mungu, wakati anaishi maisha ya dhambi, ni mtenda dhambi, hajui namna ya kutubu, anasema Mungu, maovu yenu sio maovu yako wewe, sio Mungu. Mungu yupo kwa sababu ni mtakatifu, lakini maovu yako ndiyo yanakutenga, ndiyo yanakufarakanisha, yanakugombanisha. Ndio maana mtoto wa Mungu, vitu kama kuna kitu cha kuogopa uliookoka ni dhambi. Unapogundua umekosa, ni muhimu kutengeneza kwa machozi, kwa kutubu, kwa aina yoyote ya toba ambayo inatakiwa mbele za Mungu. Unapoenda kutubu kama Mungu anavyotaka, ndio uhusiano wako na Mungu unarejea. Lakini kinyume na hapo, watu wanaimba, watu wanaomba, watu wanatabiri, watu wanafanya 1 2 3, lakini kama ni mtenda dhambi, haijalishi cheo chako, uhusiano wako na Mungu unaondoka. Nasema dhambi zenu, maovu yenu yamewafarakanisha. Ya kwanza. Ya pili nasema yamewatenganisha. Ya tatu nasema yamewagombanisha. Hata hataki kusikia. Kwa chochote utakachoomba Mungu asikii. Ndio maana nikasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, kumbe wanaotakiwa kuomba mbele za Mungu, Mungu aponye nchi, sio kila mtu. Leo tunakusanya watu wote. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha, wakaomba na kuacha njia zao mbaya, wakanitafuta uso, ndipo mimi Mungu nitasikia toka mbinguni na nitashuka, nitaiponya nchi yao. Sasa ni wangapi wanaombea nchi? Kwa nini maovu yanatokea? Wangapi wanaombea familia, unaombea ndoa? Uhusiano wako na Mungu haujaunganika. Unaembeza Mungu nipe kazi, mbele za Mungu nipe mme, nipe mke, nipe hiki, nipe hiki. Unaombeje kwa Mungu wakati uhusiano wako haupo? Cha kwanza usianze kuomba unachokitaka Bwana kufanyie. Cha kwanza kuomba ni kutengeneza mahusiano wako nani na Mungu, ili utakapoomba fanya nini? Sasa wewe umegombana na Mungu, lakini mtu wa mifungo, lakini mtu wa maombi, unataka Mungu afanye hiki, unataka Mungu afanye hiki. Mungu haombwi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama hujaanza kuomba jambo hitaji lolote, nenda mbele za Mungu, jiangalie, uhusiano wangu na aliyeniumba uko sawa sawa? Tengeneza kwanza uhusiano na Mungu, kwa sababu dhambi ndio inamtenga, inamfarakanisha mtu na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa namba moja Kirumi, dhambi hukata uhusiano wa mtu na Mungu. Ni dhambi yoyote. Unapogundua umefanya dhambi ya aina yoyote, haraka sana nenda mbele za Mungu kwa toba. Tafuta Mungu, tafuta msaada kwa watumishi wa Mungu. Mwambie Mungu, nimekosea, nimefanya hiki na hiki. Unatengeneza na Mungu. Ukitengeneza na Mungu, uhusiano wako unarejea. Lakini ni kama umeme, luku inakata, luku ikikata, sasa umewaka, lakini umeme ukiisha pale unafanya nini? Hata ungefanyeje ili uwake, nenda kaongeza nini? Bwana asifiwe sana. Umeme hivi safi, lakini ukikatika, luku ikiisha hauwezi kuwaka. Hata ungelia vipi? Hata kama ndio unataka kuhubiri hapa, jamani, niko tu yani, kwani umekatika? Umeisha. Ili uwake tena kaweke, ndivyo ulivyo. Ili uhusiano wako na Mungu rudi ni toba. Toba, unapoomba toba, ukaacha uovu wako, ukaacha dhambi yako kwa kutokurudia kufanya, ndipo uhusiano wako utakapoomba Mungu atakusikia. Anasema wala hataki nini? Kumbe sio yeye hataki, ni maovu yetu. Sema maovu yangu Ndio huwa unifarakanisha mimi na Mungu wangu, wala hata hataki kusikia maombi yako, maana ni makelele. Si kama naongea na mtu hapa. Mungu akupe neema kunielewa ninachozungumza. Namba 2 ya Kirumi, tupo kwenye dhambi. Dhambi hufanya mtu aonekane hana akili kabisa. Dhambi humfanya mtu aonekane hana akili kabisa. Mithali 6:32 na 34. Mithali 6:32 na 34.
Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 32 na 34, Biblia inasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatahurumia siku ya kujilipiza kisasi.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanaume azinie na mwanamke hana akili, hana akili, hana akili. Sasa pale mwanaume ndio kuweka mwanamke anayezini na mwanaume anayefanya uzinzi wa aina yoyote, anasema hana akili, ni mbumbumbu, ni kichaa. Kwa nini hana akili? Hana akili yoyote, anasema hana akili kabisa. Yoyote afanye hivyo hujiangamiza mwenyewe, anaangamiza nafsi yake mwenyewe. Sasa anapozungumzia aina ya dhambi inamfanya mtu aonekane hana akili, iwe ni askofu, iwe ni mchungaji, iwe ni mtume, iwe ni mwimbaji, iwe ni mzee wa kanisa, iwe vyovyote ulivyo, iwe ni tajiri au maskini, umesoma au hujasoma, yoyote anayefanya dhambi ya uasherati, ya uzinzi, Biblia inasema hana akili kabisa. Maana anafanya jambo la kuangamiza. Hivi jamani, ni nani ambaye anaweza kaona shimo refu afu akaenda mwenyewe kujitupa huko? Huyu mtu ana akili? Huyu mtu ana akili? Halo? Treni unaona treni inakuja pale ya umeme, inapita hivyo, afu unaenda pale mbele, eti nacheka. Wanasema huyu mtu nini? Chizi. Maana yake litampiga limwangamize. Ndivyo alivyo mtu anayefanya dhambi. Anayefanya dhambi inamuita hana akili kabisa. Maana yake anafanya kitu cha kuangamiza maisha yake, cha kuangamiza nafsi yake. Atamletea jeraha, itamletea aibu, itamletea fedheha, atakosa kibali, atahukumiwa, kwa sababu anafanya kitu ambacho hafikirii kwamba inanifanya nionekane ni chizi. Sasa haijalishi anafanya nani. Biblia imesema anayefanya hivi haijalishi ni nani, kwa cheo chake, kwa ukubwa wake, kwa mamlaka yake, maadamu anafanya kinyume, hana akili kabisa. Naiangamiza nafsi yake na jehanamu ya moto. Si kama naongea na mtu hapa. Dhambi inaondoa utukufu, inaondoa uhai ndani ya mtu. Mambo ya kuogopa ni dhambi ya uzinzi. Kuiepuka, kuikimbia. Sasa ikimbieni zinaa, kimbia, iepuke kwa gharama yoyote. Maana unaangamiza nafsi yako, unaangamiza familia, unaangamiza roho yako mwenyewe. Kwa hiyo jambo la pili, yote anayefanya dhambi, dhambi hufanya mtu aonekane hana akili kabisa. Namba tatu akirudi. Namba tatu akirudi. Dhambi hufanya mtu apoteze utukufu aliopaswa kuwa nao. Dhambi humfanya mtu apoteze utukufu aliopaswa kuwa nao. Dhambi.
Kwa utukufu Mungu anaukusudia kwenye maisha yako, iko heshima Mungu ameiacha kwenye maisha yako, lakini dhambi inamfanya mtu, inamfanya mwanadamu, mwanaume au mwanamke apoteze utukufu ambao alitakiwa kuwa nao, apoteze heshima, apoteze mamlaka ambayo Mungu alikuwa nayo. Hebu tuangalie Warumi 3:23. Unapozungumza utukufu una maana ya nuru, mwanga, nguvu ya mafanikio ya kiwango cha juu aliyopewa kuwa nayo mtu. Unapozungumza utukufu maana yake ni ile nuru, ile nguvu, yale mafanikio ya kiwango cha juu aliyopaswa kuwa nayo mtu. Dhambi inaondoa huo utukufu, inaondoa hiyo heshima. Mahali Mungu amekuja kukuweka mahali fulani. Hebu tusome.
Kitabu cha Warumi sura ya 3 na mstari wa 23, Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Rudia tena, sikia.
Kitabu cha Warumi mstari wa 23 na sura ya 3, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kwa sababu wote wamefanya nini? Na kufanya nini? Kwa tunaona ambavyo kumbe anapungukiwa. Unapofanya dhambi, utukufu wa Mungu ndani yako unaondoka, kibali kinaondoka, heshima inaondoka, nguvu inaondoka, mamlaka inaondoka. Na ndio maana Ibilisi kazi yake anakufanya vyovyote vile, atatumia fedha, ushawishi wa kila aina ili ufanye dhambi. Anajua ukifanya dhambi tu, anajua maandiko, utukufu unaondoka, heshima inaondoka, kibali kinaondoka, mamlaka inaondoka. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Ona ambavyo dhambi ina madhara, inaua vitu vingi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti kwenye ndoa, mauti kwenye familia, mauti kwenye uchumi, mauti kwenye uhusiano, mauti kwa marafiki, mauti kila eneo. Dhambi inaleta mauti kila eneo. Mshahara wa dhambi ni mauti, na mauti itashangaa ambavyo inaua kibali ulichokuwa nacho kwa watu, inaua kibali ambacho ulikuwa nacho kwa wakubwa zako kwa sababu ya dhambi. Inaua heshima yako kwa familia yako, kwa mume wako, kwa watoto wako, kwa jamii yako. Dhambi inaondoa utukufu. Ulikuwa ni kiongozi mkuu, ulikuwa ni vyovyote vile ulivyo, dhambi inaondoa utukufu, na utukufu ukiondoka huwezi kuwa na mamlaka na hao watu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atuhurumie. Mungu atusaidie. Ndio maana ni muhimu kutengeneza. Ndio maana toba ni ya muhimu sana kwa Mkristo. Toba ni muhimu sana kwa mwenda mbinguni. Ili utukufu wa Mungu urudi kwenye maisha yako. Huyu mtu awe ni mtu wa toba na kutengeneza. Toba ya matengenezo. Kwenda kila eneo, gusa kila eneo la maisha yako. Nenda kila eneo, nenda kila eneo. Tafuta kutengeneza na Mungu. Ita damu ya Yesu. Maadamu haujafa, iko damu ya Yesu inasamehe, iko damu ya Yesu inasafisha, iko damu ya Yesu inatengeneza, inamfanya mtu kuwa mpya, ili utukufu, ile nuru, ile mamlaka, yale mafanikio yarudi, yana gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne. Sema jambo la nne. Dhambi huondoa ujasiri. Dhambi huondoa ujasiri. Leo ni jasiri kukutana na watu kwa sababu uko salama. Subiri ufanye dhambi. Ni kama mwizi. Mwizi yote akimwona askari, kwa askari wanajua kwa huyo mwizi. Kisha muona mwizi, askari anamwangalia hivi, ukuta anaanza kuogopa kwa sababu ni mwizi. Mtu yote mwenye dhambi hana ujasiri. Ni jasiri huwezi kwenda mbele za Mungu. Unaweza kuwa ni jasiri kwa watu kwa sababu umekubuu. Kuna yale ambayo yamekubuu. Halo, mawe, sema mawe.
Limekubwa na sura ngumu, lakini mbele za Mungu hana ujasiri. Halo? Halo? Maana kuna mengine ni matenda dhambi si niseme maarufu. Maarufu. Maana kuna vibaka na kuna kibaka maarufu. Kuna jambazi, kuna kibaka, kuna jambazi ambaye hata ukiangalia likipita hapa kile mmoja ameingia ndani, amepita, amepita. Sasa ndivyo ilivyo watenda dhambi hawa ambao ndani yake hana hofu ya Mungu. Tuangalie Mithali 28:1. Tufungue Mithali 28:1.
Kitabu cha Mithali sura ya 28 na mstari wa kwanza. Biblia inasema waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Sema muovu ufanye nini? Au mwenye dhambi? Sema mwenye dhambi hukimbia asipofuatwa na mtu yoyote, bali mwenye haki ni jasiri kama simba. Haleluya, haleluya. Mwenye haki hata akionewa, mwenye haki hata akasingiziwa, bado ni jasiri kama simba. Hata wainuke dunia nzima waseme wewe ni mzinzi, wewe ni muongo, wakatunga uongo wao, lakini ndani yako unagundua kwamba hapana, wananionea, bado utabaki kuwa jasiri. Hata ukitupa kwenye tundu la simba unaweza ukaita mbingu zikasikia, maana yuko aonaye sirini anaitwa Jehova Shama, anaitwa Adonai ambaye hana upendeleo. Ijapokuwa umetungiwa uovu, lakini ukiwa mbele za Mungu bado ni jasiri kama simba. Unasema mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Siogopi kufa, maana mbele yangu sina kikwazo. Lakini yule muovu hawezi, anaweza kaa hapa anajifanya naimba, lakini akiwa peke yake huko hofu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi huondoa ujasiri kwa mtu. Kwa sababu ya dhambi imeondoa ujasiri wa kusimama mbele za Mungu. Hawezi kuwatazama watakatifu hivi. Kaangalie Adamu. Si Mungu Yesu Kristo alikuwa anakuja. Anasema muda kama huu saa 11, Yesu 11, kajua kaanza kuzama. Mzee anatokea ndi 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 ndi, anatokea kwenye bustani. Adamu, ndio baba, nakusubiria. Wanaongeza hapa mwanangu. Ah, baba nzuri, namshukuru Mungu. Kuna tatizo yote? Hamna tatizo. Ah, simba amezaa leo. Huyo anatoa taarifa za wanyama. Lakini tembo mkorofi huyu. Huyu tembo nimemwambia, tembo amekula vizuri. Mashamba, anatoa taarifa. Yupo mbele za Mungu anazungumza naye. Alipofanya dhambi, alikaa. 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 Alisimama. Saa ile ile ya kurudi akagundua ndio mida yake. Anakujaga jioni, akajificha. Anajificha kwenye manyasi ya Mungu huyo huyo. Anapita kama muone. We Adamu, we Adamu, hii muda wangu na wewe Adamu, Adamu, Adamu anaita. Akasikia kasauti. We, mbona kasauti kaleo kadogo kadogo. Uko wapi? Huko. Uko wapi? Na huko. Wapi? Anaanza shetani alifanyaje? Amenipitia. Mlikuwa mmeagana naye wapi? Rafiki yako kumbe. Ndio maana amekupitia. Si ndio? Huku shetani kafanyeje? Amenipitia. Kumbe rafiki yako. Sasa anashangaa Mungu, kwani umefanyeje? Anagundua kinachomsababisha mtu akosane na Mungu ni dhambi. Umekula matunda anayosema usile. Kwa nini anaanza hicho? Sasa ndio kitu pekee ambacho dhambi inaondoa ujasiri. Huwezi kusimama mbele za Mungu. Halo. Sinaonaga pale blessing nikifika kama amekosea. Anachekesha. Leo kama mtu ana mashaka shaka anaanza kutafuta. Unagundua kuna kosa amefanya nini? Ndio maana leo ile furaha ya kuwawa imekuwa haipo. Sio sababu tunawaua wakati tuko mbali. Sasa nashika tena shika. Sasa mbona mbali? Mbona zamani kula ni wao. Sasa mbona nini? Nagundua kuna dhambi hapa. Sasa Mungu anamwambia Daudi, umekula matunda niliyokataa usile. Baada ya kusema ndio mzee ni tupo, anaanza kuna sababu dhambi inaanza Kudhalisha na sababu. Si huyu mwanamke uliyenipa. Mungu aliyekupa wewe alimpa Mungu wapi mwanamke? Nimesema Biblia. Unasema Mungu alimpa Adamu. Alilala usingizi akaweka kama nipitisha, alipitisha wa kwanza wanyama, akasema wewe tembo. Tembo inapita. Anasema wewe tembo nenda huko. Kuna mnene mbona sitaki. Akaja chui basi. Na madoa doa nakwambia. Anasema wewe chui nenda huko. Vipi mbona hataki? Akaja simba. Akapita kwa simba. Wewe simba. Akaja na twiga. Shingo ndefu, analinga. Anajigeuza na namna hii. Anambia wewe twiga. Sema wala hakuonekana wa kufanana naye. Ndipo Bwana akampa usingizi. Akamtoa, akamweka. Akampitisha kama alivyopitisha wale wa kwanza. Yeye akaanza nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu, utaitwa mwanamke. Aliyetoa jina si ni Adamu huyu. Sasa amekosea, anasema Mungu, si huyu ulionipa mimi nilikupa, mimi nilipitisha kama nilivyopitisha. Wewe unasema yule uliyenipa. Baadaye hatubu. Unaona dhambi inaanza kudhalisha. Yaani dhambi unafanya wewe uanze kutafuta makosa kwa wengine, unaanza kuambukiza wengine dhambi ambayo dhambi ni kutubu. Sasa dhambi inaondoa ujasiri. Inasema muovu akikosa anafanya anakimbia, anafuatwa na nini? Anafuatwa na nini? Yaani ni kama mtu anamfuata. Akiona hivi mtu anakimbia. Mtu mmoja kwa mlokole akatiwa, basi akiwaona watu mshana kwa mtumwa. Kwani nini? Basi siku hizi anatukimbia, sema haujui tayari. Tayari nini? Tayari. Unatimua mbio mwenyewe. Kuna binti mmoja alikuja kwangu kutoka mkoani, kumbe tayari. Sasa si hakujua. Kakaa wiki ya kwanza, ya pili, mwezi. Mama akasema, mbona maona Mungu anasema vipi binti vipi? Niambia ambia. Hamna kitu, hamna kitu. Kesho watu limeona na begi huko. Muovu ukimbia atafuatwa, bali mwenye, sema mwenye haki, sema bali mtakatifu ni jasiri kama simba. Haleluya. Kumbe dhambi inaondoa ujasiri. Kwa ili Mungu uwe na ujasiri wa kupasogelea patakatifu pa patakatifu pa Mungu, ni mtu mwenye haki pekee. Huyo ndio ujasiri wa kwenda mbele ya Mungu. Lakini kama ni wenye dhambi, ndio maana ni muhimu kuwa mtu wa kujichunguza, kuwa mtu wa toba. Unapogundua nimekosea, tengeneza na Mungu. Hakuna dhambi Mungu asamei. Hakuna dhambi Mungu asamei. Dhambi zote Yesu anasamehe. Ni watu wamekataa kwenda kwake kutengeneza na yeye kwa kuogopa. Katengeneza na kuogopa sasa. Watanioneje? Watanioneje? Watakuone mbona wakati unafanya dhambi kusema watanioneje? Sasa kutengeneza watanioneje? Yaani dhambi unafanya ukuona kwamba sasa katengeneza sasa katubu sasa. Unaanza sasa mchungaji atajua, mchungaji akiniona, mchungaji sasa. Shetani anakuletea hofu, unaogopa watu badala ya Mungu. Umesahau kuogopa moto. Sasa siku hiyo ufike kwenye mlango mzuri ule, ukaambiwa ondoka kwangu sikujui. Wakati unalia unatumwa na moto huko, utakumbuka ningejua ningetembea, nilizungumza ni yeye, ningetembea dunia nzima. Wasemage mwenye dhambi yule, dunia nzima wakusema mwenye dhambi, lakini wewe unatengeneza na Bwana. Dunia nzima wanakusema, wanaweka kwenye mabango, wanaweka kwenye wapi, wanasema alitenda dhambi hili, unasema ni kweli hamjakosea, lakini bado ni nafasi ya kutengeneza. Wakuona watu ni wenye dhambi, ile umepatana na Mungu ni heri kuliko ufiche leo uje uaibike milele. Sababu leo kuna waficha, lakini kuna siku utaaibika milele na utajutia kwa mbona injili ilihubiriwa, mbona ulipata nafasi ya kutengeneza ukaficha kwamba watu watanioneje, mume wangu atanioneje, mke wangu atanioneje, mchungaji wangu Atanioneje? Si baba yangu atanioneje? Ukaogopa baba atakuoneje? Ukasahau yuko aliyesema nitawaonya wa kumuogopa. Si imeandikwa? Hajasema nitawaonya wa kumuogopa. Mwogopeni yule awezaye kuua nafsi yako na roho yako akaitupa jehanamu. Huyo ndio wa kumuogopa. Lakini wanadamu hamuogopi Mungu, wanaogopa watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hasa Tanzania, ukifanya dhambi, hekima. Tafuta basi hekima. Ulikuwa una hekima ya kusema. Yaani unasema dhambi, tafuta tena hekima. Wewe ukuwa na hekima ya kutokufanya dhambi, mbona unakuwa na hekima, ukuona kwamba ni hekima usifanye dhambi. Kwa ni muhimu wanangu, dhambi inaondoa ujasiri. Utakosa ujasiri wa kusimama mbele za watu. Huwezi kuwa na ujasiri kusimama mbele za watakatifu wa Mungu. Utakuwa ni mtu wa hofu na mashaka. Atukiwa mbele za Mungu akiomba. Mhubiri akihubiri hapa, mchungaji kanisema. Nimwambia mama nihubiri kuhusu moyo. Moyo wa hila, nikahubiri kanisani fulani miaka huo, wala mimi ni mshirika tu, nimepewa kuhubiri kanisani Jumatano. Nikapiga injili ya moyo, nikapiga. Nilipotoka kwenye injili nikamatwa hivi. Wewe unaongea maneno ya watu. Sasa mama vipi? Baadaye atengeneze, Mungu amesema na yeye, unasikia mambo ya watu, afu kama umeambiwa kwa hiyo amekwambia kwa ndio umeona uniseme, unanihubiria madhabahuni. Unajua sasa mchungaji tuna kazi ukihubiri hapa nione. Yaani watu wengine bana wanasema watu tu. Mimi sisemi watu, mimi nahubiri injili. Ukiona kuna mahali tengeneza. Sasa watu hawataki kutengeneza. Wanaunda zengwe. Amen. Amen. Nini kumbe bwana mume wangu wewe. Kesho amejua usiku alionifanyia. Sasa wakati unahubiri pale kama ulikuwepo chumbani, maneno yote kwa zungumza ni yaondoe yote. Nikazungumza moyo na mifano juu. Aiye, nikitoa mfano kama wanadamu hataki kuambiwa ukweli. Sijui kitu. Hata mimi nimekueje, niko huko, nimefikaje huko? Hamna, amekupigia simu. Mkali. Haijawahi tokea wewe unahubiri unasema, "Wewe amehubiri nini? Amejuaje?" Ni Mungu anakujua, anataka utengeneze. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ambavyo dhambi inaondoa ujasiri kwa mtu. Ujasiri ukiondoka, hakuna nguvu za kuweza kupata urithi. Narudia, ujasiri ukiondoka, hakuna nguvu za kuweza kupata urithi au kuwapa wengine urithi. Ujasiri ukiondoka kwako, hakuna njia nyingine, hakuna nguvu ya kuweza kupata urithi au kuwapa wengine urithi. Tatu, au kuacha alama kwa dunia yako. Ujasiri nizungumzie mambo matatu. La kwanza, ujasiri ukiondoka, hakuna nguvu ya kuweza kupata urithi. Huwezi kuwa na nguvu ya kupata urithi kwa Mungu. Uko urithi Mungu ameuandaa kwa watoto wake. Lakini la pili, kupata urithi au kuwapa wengine urithi. Huwezi kuwapa wengine urithi. Mbili. Tatu, kuwapa wengine urithi. Tatu, au kuacha alama kwa dunia yako. Kuacha alama kwa dunia yako. Ujasiri ukiondoka, kwanza huwezi kupata urithi kutoka kwa Mungu, maana kuna urithi wa watoto wa Mungu. Lakini pili, huwezi kuacha urithi kwa wengine wewe. Lakini tatu, huwezi kuacha alama kwa dunia unayoishi. Huwezi kuacha alama kwa dunia yako. Yoshua 1 mstari wa 6 na wa 8. Yoshua 1 mstari wa 6 na wa 8. Tusome hapo. Huwezi kuacha urithi kwa dunia yako. Huwezi kuacha alama. Usikubali kufa kizembe kwenye dunia unayoishi. Lazima uache alama. Waseme kwenye mtaa huu alikuwepo binti anaitwa Maria. Binti aliishi maisha mtakatifu, ameacha alama anapoondoka. Wakati wengine wote wameharibika, yeye peke yake amebaki salama. Kwenye mtaa huu kuna mama fulani alikuwepo hapa. Yule mama alikuwa ni mlokole yule. Hakika ameondoka, watu wanajivunia. Umeacha alama mtaani kwako.
Amen. Yule kijana yule kijana fulani ameacha alama katika kizazi chake, katika ujana wake, alijitoa, alimtumikia Mungu, aliishi maisha matakatifu. Inawezekana kuacha alama kabla hujafa. Inawezekana kuacha alama kwa dunia unayoishi, mahali unapofanya kazi, mahali unaposali, mahali unapokaa, acha alama. Sikubali kufa kizembe. Acha alama ya dunia unayoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitakacho kufanya ufe kabla ya wakati wake, usiache alama, ni dhambi. Kabla hilo andiko, nasikia andiko hapa, Mhubiri 7:17, hebu tuone. Afu turudi hapa. Mhubiri 7:17 tuone.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 17, Biblia inasema, usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Sio, kumbe uovu unakufanya ufe kabla ya wakati wako, maana hautaacha alama. Utakufa kabla hujaacha alama, kabla ya wakati. Usiwe muovu kupita kiasi. Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Kwa yote muovu anakufa kabla ya wakati wake na hamna anachokiacha. Hauachi alama. Huwezi kuwapa wengine ulishi, watajifunza nini kutoka kwako wakati uliharibu? Lakini yote hii ni dhambi. Nasema dhambi, sema dhambi, sema dhambi, sema dhambi. Dhambi na madhara, huwezi kuacha alama. Tasimamaje kuambia watu sasa umeolewa wakati umeharibu haribu kwe, sema mbele za watu, Bwana asifiwe, na binti mjipe moyo. Moyo. Oh, ulishindwa. Utawahubiria vipi vijana? Tunashuhudia vijana wakati wewe mwenyewe uliyakoroga. Na hapo ukisimama tu useme uongo inakusuta. Mbona wewe hapo useme? Sema tu jamani, kwa kweli mwenyewe nimeanguka. Halo, huwezi kuacha alama kwa sababu ya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee hiyo sasa Yoshua 1.
Kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 6 hadi wa 8.
Yes.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Ndio.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Ndio.
Usiiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Nifanye kisha utakapostawi. Anasema uwe hodari. Amen. Na moyo ushujaa, maana ni wewe utakayewalishisha. Amen. Utakayewapa watoto watoto wako, utakayewaachia ulisi jamaa zako, ni wewe, sio mwingine. Sema ni wewe, mama nzio, ni wewe. Mwambie ni wewe. Mwambie ni wewe utakayewalishisha watu wako. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari. Oh, mwenye haki ni hodari, ni shujaa. Amen. Unaweza kuwalishisha watoto wako wakamuita Mungu wa mama yangu, hata wakati ana shida anasema, oh, Mungu wa mama yangu aliyemtumikia. Watoto wako wajue hata kama haupo umeondoka, hauko peke yako. Akati analia anamkumbuka Mungu wa baba yangu, Mungu wa mama yangu nisaidie. Unaishi, mama yangu aliondoka, aliniachia usia huu, aliniambia niishi hivi na watu. Aliishi maisha haya katika umama wake mpaka umekuwa mzee umeondoka. Kuna kitu umeacha, ni wewe utakayewalishisha. Unalishishaje wakati umeharibu? Kijua hili utaogopa dhambi kama ukoma, hautacheza na dhambi. Nataka niongee madhara ya dhambi alafu uchague unataka uishi maisha gani. Ni wewe mwenyewe kuchagua. Lakini ukiishi maisha ya dhambi, maisha leo hivi ueleweki, haya mambo hautawalishisha, hautapokea ulisi kutoka kwa Mungu. Amen. Uko ulisi Mungu ameandaa kwa ajili yako, hautapata. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Jamani, Bwana asifiwe. Yes, pale bii yake dhambi hufupisha maisha. Dhambi hufupisha maisha. Dhambi hufupisha maisha. Mithali 10:27 na hiyo Mhubiri 7:17 tutaisoma. Mithali hufupisha maisha. Mithali 10:27 tusome.
Kitabu cha Mithali sura ya 10 na mstari wa 27. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapungua.
Rudia tena.
Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapungua.
Miaka yao wenye dhambi, sema miaka yao wenye dhambi inafanya nini? Naye anapunguza. Nataka ongezewe miaka, ishi maisha matakatifu. Mama mmoja alikuwa aondoke, alikuwa Mungu akapendezwa na moyo wake. Haleluya. Haleluya. Atakufa, atamwongezea miaka yako. Furahisha Mungu yako. Furahisha nani? Furahisha nani? Siku ya taabu yako aseme hapana, kwa nini aondoke? Tamwongezea miaka ya kuishi. Maana una faida kwenye ufalme. Kumcha Bwana kuongeza siku. Maanake maisha matakatifu yanaongeza siku, na maisha ya wenye dhambi fanya nini? Hupunguzwa, kwa sababu hauna faida kwenye ufalme. Mithali 11 pale 8 anasema. Mithali 11:8.
Kitabu cha Mithali sura ya 11 na mstari wa 8. Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake.
Hebu rudia tena.
Kitabu cha Mithali sura ya 11 na mstari wa 8.
Mtu mtakatifu,
Mwenye haki huokolewa katika dhiki.
Sema mtakatifu.
Mtakatifu huokolewa katika dhiki, na mtu mwenye dhambi ataingia badala yake.
Mtu mwenye nini? Kwa hiyo ndio hicho. Inapunguzwa kwa namna gani? Ilikuwa uondoke, anaona Kristo anafanya kazi yangu. Ananihubiria injili. Haleluya, mabaya hawezi kumpata. Mwenye dhambi ataingia badala yako. Wewe uendelee kuleta faida kwa unapofanya kazi kwenye nyumba ya Mungu, kaishi maisha matakatifu, ni kwa faida yako. Wale waovu wamewekwa akiba kwa ajili yako. Haleluya. Anasema na mtu mwovu ataingia badala. Kumbe ilikuwa wewe uondoke, utumbukie kwenye shimo. Mungu anachofanya, anakutoa wewe, anamchukua wa nyuma, anamweka pale, anakufa yeye, unabaki salama. Hauoni kwamba ni faida? Hauoni kwamba ni faida? Maisha matakatifu yana faida. Mtakatifu akifa ni Mungu ametaka, sio watu wametaka. Nasema mtakatifu anaweza kufa bado ni binti au ni mama mdogo, lakini ameufurahisha moyo wa Mungu, anataka akae na Baba milele, si kwa sababu hapana, lakini kama Mungu hataki ufe, haufi katika jina la Yesu. Nasema hautakufa katika jina la Yesu. Tafuta kuishi maisha matakatifu. Na Mungu ni kweli. Mwenye haki huokolewa na dhiki, huokolewa na msiba, na mtu mwovu huingia badala yake. Sika naongea na mtu hapa anielewa. Dhambi. Hapa nikaandika hivi: si kila anayekufa ametimiza muda wake. Wengine siku zao na miaka yao hupunguzwa na dhambi. Sio kila anayekufa ametimiza siku zake. Kuna watu wamekufa. Hata sasa tupo kwenye misiba mikubwa. Sio kila mmoja aliyekufa ametimiza siku zake. Wengine ni dhambi zimepunguza siku za kuishi. Watu wengi, sio kila anayekufa ametimiza siku zake. Kama Ibrahimu akasema hesabu ya siku zake za nini? Amekufa, ni mzee wa siku, ameshiba siku. Ona baba yetu Ibrahimu alikufeje, baba yetu Isaka alikufeje, baba yetu Yakobo alikufa. Wote anasema alikuwa ni mzee wa siku, ameshiba siku, amekufa na uzee mwema, ameshiba siku, anatamani alale. Ndio Mungu anataka. Amen.
Amen. Amen. Kanisa la Bwana, amen. Bwana Yesu asifiwe. Oh, tujitahidi kutengeneza la Bwana. Ishi maisha matakatifu, ishi maisha kumpendeza Bwana. Ile hesabu ya siku zako iongezwe na itimie. Daudi anasema usiniondoe katikati ya siku zangu. Sasa neno la Mungu linasema haya, tuwezeje kuishi hai ikiwa ni wenye dhambi? Tafuta kutengeneza na Mungu. Tafuta kutengeneza na Mungu, siku zako ziongezeke, miaka yako iongezeke ya kuishi. Uone watoto, vitoto na vilembe na vining'ina na vijukuu na vinini, uvione, ushibe siku. Amen. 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 Umalize mwendo kama Paulo akasema, mwendo nimeumaliza, vita nimeishinda. Naambiaga watu, ni mtu akifa, mwendo nimeumaliza. Umemaliza mwendo gani? Kiangalia hamna hicho kifanya kwenye ufalme, amefanya nini? Ameacha alama gani? Hamna. Alafu mwendo ameumaliza, vita vikumi, unampolea makaa ya moto tu kichwani. Fanya hata kama kwa muda mchache uliopewa, fanya kazi ya Mungu kwa moyo. Hata kusema kwa kweli ameondoka, mwendo wake ameumaliza. Amen. Vita ameishinda, amepiga. Maana yake kuvipiga vita ni yale majaribu unayokutana nayo kila siku na unashinda. Haleluya. Amevipiga vita vizuri nini? Havikufanya urudi nyuma. Umekutana na changamoto, umekutana na majaribu kwenye familia, kwenye ndoa, kazini, kila eneo majaribu, lakini bado umeng'ang'ana na Mungu, hujamwacha Mungu. Wakati wengine wanaacha Mungu, wewe bado unaendelea mbele. Anasema umevipiga vita vizuri vya imani, mwendo umeumaliza. Kumbe imani inashindaniwa, inapiganiwa. Hii imani ya Ukristo ulionayo hii inashindaniwa. Yako majaribu mengi ya ujana, yako majaribu mengi ya umama, yako majaribu mengi mengi kila siku haya, lakini katika yote haya lazima uvipige vita vizuri. Haleluya! Kwa uangalifu uilinde imani yako. Yuda anasema mkaishindanie imani uliokabidhiwa mara moja tu. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Linda imani yako, maana umekabidhiwa mara moja tu. Mwipiganie nini? Mwishindanie nini? Mwishindanie nini? Wewe je, umeishindania imani? Hata ukiondoka sema vita umevipiga, imani umeilinda. Lazima katika ujana wako, umama wako, mahali popote ulipo, kila sehemu kuna majaribu. Amen. Hakuna mtu ambaye hana majaribu. Kila mtu ana majaribu, aliyookoka yako majaribu, lakini unavyovipiga vita vizuri bado unalinda. Manake katika kutatua matatizo unayokutana nayo unalinda wokovu wako. Amen. Ndio kuishindania imani, unalinda wokovu wako. Linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo. Maana unapokutana na majaribu, umeshindiliwa, umetukana, umefanywa moja, unasema naweza nikasema, lakini unaishindania imani, unalinda wokovu wako. Unaonekana mjinga, unaonekana kichaa, unaonekana huna akili. Sio kwamba huna akili, nini? Unavipiga vita vizuri vya akili kwa kulinda imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na vijana hapa, naongea na wamama hapa, shindania imani. Imani uliyokabidhiwa na Mungu mara moja tu, linde kwa gharama yoyote. Sikubali mtu aje aiondoe imani yako, akutoe kwa Mungu. Sikubali hata kwa gharama ya kufa. Unalinda imani. Lakini wengi ni rahisi sana kuvunjika moyo. Kama mimi nimefunga, kwa nini Mungu anaruhusu nipitie haya? Unataka apitie nani? Tafuta wa kupitia hao unaopitia wewe. Nimefunga siku 40. Nimeenda kanisani, nimetoa na zaka, umetoa na zaka, umetoa. Kwani Yesu aliiba nini? Mwambie Yesu aliiba nini? Yesu alimkosea nani mpaka akapitia aliyopitia? Akasema lakini aliidharau aibu. Haleluya. Unaweza kuidharau aibu, ni ushindi mkubwa sana katika wokovu. Katika Ukristo ukiwa na uwezo wa kudharau aibu, maneno ya watu, watu wanavyo, ukaamua kudharau, alo, utavaa nguo za kumheshimu Mungu. Nivae nguo ili kweli mimi kama binti watanionaje?
Unaenda chuo. Sasa nioneje na chuo? Mpaka naonekana nimevaa hivi ili inaonekana, eh? Nini ameshinda kuidharau nini? Dharau aibu. Waache waseme, mwambie tena kesho naongeza mpaka hivi, nataka na kuburuza kabisa hapa mpaka Mwenge. Nikitoka hapa nimefagia na barabara. Amen. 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 Yaani wanasema ndio naongeza tena. Sasa sio kesho umesema na naonaga hapa wameanza kupunguza. Ha? Kupunguza. Kwa sababu gani? Watu wamesema, si ndio? Ukifika sasa na wewe umezidi urefu, hebu punguza. Mbona kwa 29? Weka 28. Kesho 27 na nusu. Kesho 27 na robo. Kesho 27. Kesho kutwa 25. Basi inapungua na kuongezeka, inapungua. Sasa uanze kuongeza, ilikuwa 29. Nataka niweke 30 kabisa. Hawataki. Nini? Umekataa kuidharau aibu. Sahau kwa habari ya mbingu. Lakini Kristo wetu alishinda. Pamoja na kwamba unajua Biblia inaposema sawa, andiko limekuja. Amen. Hebu tufungue Wafilipi. Wafilipi 2. Kuna kitu kako hapa alafu tumalize. Tutaendelea Ijumaa. Wafilipi. Yesu kuidharau aibu haikuwa jambo dogo. Haikuwa jambo dogo. Wafilipi 2. Tuanze mstari ni nisome. Yes, anza 5 na 6
Kitabu cha Filipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 7.
na 7 mpaka 8. Yes, sikia.
Biblia inasema,
Sikia kitu kiko hapo, kitu kiko hapo, eh?
iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Kumbe yani ufanane. Yesu alivyopitia, anataka Kristo upitie hivyo hivyo. Uwe na nia hiyo, sema nia hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo, yani uishi yale Yesu aliyaishi. Sasa alifanyaje yeye? Sikia.
Mstari wa 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kuwa kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu.
Sikia, eh? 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 Sikia. Eh? Si kama unaongea na mtu hapo ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya nani? Yeye ni Mungu, alikuwa Mungu. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Bali alisema alijifanya. Hivi umeona mtu, yani nisemeje? Yani ni baba alafu anaamua kujifanya. Ile kazi za mama ambazo za dharau ambazo unaona ambazo kuzifanya afu kwa moyo kabisa. Umejifanya hana. Fikiri mtu tu Rais Samia leo mkute barabarani anafagia nini? Fikiri hicho, fikiri tu ni huyo, utamuoneje? Sasa huyu ni wa nchi tu hapa. Sasa niambie Mungu, sema Mungu. Mpaka naogopa kusema. Mungu aliumba mbingu, hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwani kitu cha kushikamana nacho. Akaamua kuacha, akajifanya hana utukufu. Akajifanya kama mwanadamu, kaacha utukufu. Yaani huo ndio Ukristo. Ikifika wakati ni kweli kabisa, unaamua kutafuta, unajifanya hauna utukufu, unajifanya hivi, ifike na namna hiyo. Fikiri unyenyekevu huo ni wa namna gani? Ni kipimo cha uongozi cha hali ya juu sana. Tukufu. Mimi ndo mchungaji, mimi ndo askofu. Unaona? Yaani ni askofu tu hapa na wachungaji 300, 1000 hapo. Utafikiri ndio dunia yote ya kwake. Watu wote wasizungumze. Kizungumza huyu. Sasa wewe, mimi ndio mwenye. Ndio mimi. Sasa wewe kiongozi tu hivi. Akajifanya hana utukufu. Haleluya. Akawashika na Petro akaanza kuwaosha miguu. Sio kama kufikiri hayo. Anaosha nini? Anaosha nini? Ameshika mfalme, amejifunga, anawaosha, afa Anawafuta na taulo miguu yao. Na zamani kwa kuna magari, ilikuwa mwanangu ni no ni kuchapa lapa, afu lapa yenyewe kipindi, najua kipindi kulikuwa hakuna lami hizi. Sasa hivi kuna lami, watu wazungu hawajui vumbi. Ukifika nini hata mbwa nini anasema nini mbu nini, si kwetu tumezoea kama. Sasa huko kwao huko, haya zamani kipindi hicho kuna vumbi. Halo malapa. Amen. Alafu unatembea, alafu umechoka, alafu anakuja Bwana wa mabwana. Ndio maana Petro akasema, mzee, mimi haiwezekani. Anaogopa, mimi huwezi kunitawaza. Mimi kweli wewe ameweza kupata idea, ameona watu wanavyopona, ameona amesikia sauti mlimani ikisema huyu ni mwanangu mpendwa, napendezwa naye. Akamwona, alafu leo mimi aje anasema mzee unitawaza. Sema wewe unataka ushirika na mimi? Basi mzee uniogeshe kabisa, akisema na uniogeshe kabisa. Afa akasema unaona mwalimu amefanya hivi, na nyinyi kafanyeni. Anayetaka kuwa mkubwa awe mtumishi. Watu wanataka kuwa ukubwa, utumishi hawataki. Mwambie mzee, vipi mwenzangu, wewe unataka kuwa mkubwa, umechagua fungu jema. Sasa utumishi mbona hutaki? Uwe mtumwa wa wote. Unafahamu mtumwa? Mtumwa, namzungumzia mtumwa wa Israeli, alikuwa ni mtu ambaye hana, amenunuliwa. Amen. Ametolewa, ni mtu hana, yani yeye wa mwisho kuamka, wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala. Yani yeye kula anaweza kala fasile, anapika mwenyewe alafu hali. Yani mtumwa hana uhuru wowote. Amen. Alafu Yesu akajifanya mtumwa, mtu wa chini. Alafu sio hilo tu, akaja akazaliwa kwenye holi mpaka amekosa nyumba ya wageni mfalme. Umewahi kusikia hiyo wapi? Mfalme amekosa nyumba kwa wageni. Yaani yamekaa tu majambazi ndio yamekaa kwa nini? Kwenye nyumba mle. Alafu mfalme wa ulimwengu amekosa nafasi. Sasa kwa kuwa alikosa nafasi kwenye nyumba ya nini? Afanye mama wa watu akaona mama kuna zizi la ng'ombe zilikuwa huko machungani, akaenda pale akazaliwa. Unaweza kaishi maisha hayo. Aliye nacho awe kama hana, ambaye hana awe kama anacho. Unaweza ukaishi maisha hayo, ukawaheshimu watu ambao wako chini huko, ukaishi kama wao, ukajishusha. Hivi ndivyo Bwana wetu alishinda. Lakini kaliangalie kanisa la sasa. Hakimu, nabii kama ameingia ndani, yani watu wote wanasimama, nyumba zinasimama, alafu mjitu ndio hapa bwana anapita pale, anatishia tishia watu pale, basi anapita pa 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 pa, pita na pale. Usipumue, anatishia watu pale. Oh, Yesu nisaidie. Mungu atuhurumie. Mungu atusaidie. Kujifanya una chochote. Hata kama unaweza kuzungumza, ukajifanya kama mtumwa. Kanyenyekea hata mauti, sema akanyenyekea hata mauti ya msalaba. Akanyenyekea hata mauti ya msalaba. Watu waliowaumba wanampiga na kumtemea mate. Akamaliza kazi. Ndio maana anasema yeye ndio kiongozi wetu, ndio wa kuiga. Iwe na nia hiyo hiyo, ndio hii anasema iwe na nia ipi hiyo ya kujifanya, hii ya kutawadha wengine miguu hii. Wazee wa baada ya ibada tunakuta nyinyi mnafagia vipi? Itakuwa pazuri pabaya? Napanga viti. Mzee wa kanisa hapa. Jifanya haina utukufu. Kwa maana wiki hii tutasafisha vyoo wazee. Amen. Nawapangia watu vitu safi kabisa. Kiroho safi kabisa. Amen. Wewe nataka kuwa mkubwa kwa mtumishi wa wote. Ondoa heshima yako na utu wako. Hautagombana na watu. Amenidharau. Kanidharau mimi, amenidharau. Yaani dharau kwa sababu mimi mheshimiwa siwezi kudharaulika. Dharau kupitiliza. Kwa sababu Mnyakyusa anapiga na nyuma anasema ngani ile mkoma na paa nyuma.
Anapiga na nyuma hapa. Sasa nimekoma na paa nyuma anapiga, anasema nimekataa, napiga na nyuma. Hatuwezi kumuona Yesu. Yeye alijifanya hana nini? Utukufu. Akatoa namna ya utumwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Acha leo niishie hapa, nikaribishe maswali na neno. Ijumaa nitamalizia kipengele kingine. Vibaki vipengele viwili: dhambi ni utumwa, dhambi hukufanya umilikiwe na shetani. Kipengele tutaangalia hicho, alafu dhambi hukufanya magonjwa yapate malango maishani mwako. Magonjwa mengi chanzo ni dhambi. Tunaomba naongea kuhusu dhambi inavyoondoa utukufu, ina madhara haya. Kwa ni muhimu sana ili uone ukweli muhimu wa wewe kujitenga na dhambi kwenye maisha yako. Weka msimamo, ishi maisha matakatifu. Weka msimamo wa kutembea na Yesu, kwa mtu wa toba na matengenezo, ili haya yasije kutokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaribishe, ikiwa huko mtu hapa, niambie umejifunza nini kwa dakika chache tumebaki, dakika 3 5, uniambie umejifunza nini au una swali. Maana leo ni Jumatano, ni Sunday school, ni Bible study. Amen. Ni siku ya kujifunza Biblia. Bwana asifiwe sana. Tunapata maswali ya ambazo tunasoma. Nizungumza Jumapili hapa nikasema wengi sana tumepata nafasi ya kusoma Biblia kipindi hiki cha kukaa ndani kwa siku 3 siku 5, lakini wengine walikuwa wanalala tu, wanaamka hata kusoma hajasoma, hajapata muda wa kuomba. Pole sana. Nikasema jiweke, jipange, wakati unakuja utapata nafasi, utakosa nafasi kuja kanisani, ushirika wako wewe na Mungu utakusaidia. Amen. Amen. Tumeonjeshwa kidogo tu. Siku naambia mwezi mzima mna kanisani. Sasa wewe umezoea kuja kanisani ndio uombewe ndio ufundishwe. Halo? Ni muhimu kutengeneza sasa ili akusaidie kesho. Karibu twende upande huu. Upande huu mtu mmoja wawili. Tumejifunza nini?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu pia nimejifunza kwenye fundisho la siku ya leo na kwamba mambo ambayo yanaondoa uhai ndani ya mtu, ambalo tumeanza na jambo la kwanza ya kwamba dhambi inaondoa uhai ndani ya mtu. Na kikubwa ambacho nikajifunza kwamba kumbe kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu kujilinda na dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekuja kuona kwamba madhara ya dhambi ni makubwa sana pale ambapo mtu atakuwa anaishi maisha ya dhambi. Kumbe uhai wa maisha yetu yote ambayo yanatuzunguka umejifunga katika utakatifu. Manake mtu unapoishi maisha ya kujilinda na dhambi, kupambana na dhambi isiwe sehemu ya maisha yako, ndivyo ambapo unavuta uhai katika mambo yote ambayo yanakuhusu. Unavuta uhai katika ndoa, unavuta uhai katika familia, unavuta uhai katika biashara, unavuta uhai hata katika mawazo na kibali na mambo mengine yote ambayo yanamuhusu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kingine ambacho nimejifunza, dhambi inaondoa ujasiri sana kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata ukipiga magoti mbele ya Mungu, kama kuna dhambi ambayo hujaitumbia, utakuta shetani anatumia uhalali wa dhambi ili kutuondolea ule ujasiri mbele ya Mungu. Unapiga na kukumbusha kwamba na dhambi ile na dhambi ile, unajikuta ghafla unakosa ujasiri mbele ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tumejifunza kwamba kwa sababu dhambi ina kawaida ya kutia hofu ndani ya mtu, unakosa ujasiri wa kumwendea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Mwambie
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki mchungaji kwa somo zuri. Ila shetani ni muongo sana. Unapokuwa unafanya dhambi, wakati unaona ni kawaida tu. Ila baadaye sana unapokuwa mwenyewe peke yako na neno la Mungu unasoma, unaanza kujiona kwani nafanya hivi? Lakini shetani ni muongo sana. Kwa hiyo inabidi tumgundue shetani na ila zake, tuweze kumkataa. Kwa sababu unapokuwa mtenda dhambi, huwezi kukaribiana na Mungu, ni kweli. Ndani yako unasikia kuhukumiwa, unaona kwamba sistahili. Ndio maana ulipokuwa unaongelea kwa habari ya mama kuja kukamata hivi, sio kwamba ni yani alikuwa anasikia maumivu kwamba unajuaje hivi. Lakini unapotenda dhambi unaona sawa tu kawaida. Kwa hiyo tumtambue shetani tuweze kumkataa na njia zake.
Amen. Barikiwe. Hey, karibu hapa. Mtu mmoja tuambie umejifunza nini somo la leo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimejifunza kuhusu mahusiano.
Nikawa nimetafakari kwamba kuanzisha mahusiano ni swala rahisi, yaani mtu kuanza mahusiano na Mungu anapookoka ni kitu rahisi, lakini kutunza uhusiano ndio kazi inaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nimegundua kutunza uhusiano na Mungu inatakiwa kupambana. Bila kupambana hatutaweza kutunza uhusiano wetu na Mungu, kwa sababu kutunza uhusiano na Mungu kunahusisha utakatifu, na utakatifu unahusisha kuacha dhambi. Hauwezi kusema mtakatifu bila kuacha dhambi, hauwezi kusema hivyo. Kwa Mungu atusaidie tuwe watu tunaoweza kuanzisha uhusiano na kuuendeleza na kuutunza. Amina.
Tunza kilichoko ndani. Shetani anakitafuta, ndio anakigombea. Nimewatuma kama kondoo katika nini? Yaani wewe ni kondoo akamwamua, yaani ukipita huko, yani yote anataka tu ya mle kondoo. Sasa usalama wako ni kuwa na busara. Amen. Namna ya kushinda hayo ambayo tunayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi. Amina. Kila mmoja Yesu asifiwe. Nenda nyumbani jitafakari. Mazingira gani ambayo nimekamatwa, mazingira gani ambayo bado sijatengeneza, tengeneza na Mungu ili upate ujasiri na haya mambo usife kabla ya wakati. Umeona mambo hayo, madhara ya dhambi. Kumbuka tumejifunza andiko la kwanza kabisa, mshahara wa dhambi nini? Sasa mauti katika kile eneo unaweza kukutana nayo na yakakuletea shida. Basi shika sadaka yako na oh my God. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa uaminifu wako na upendo wako mkubwa. Asante Mungu kwa ajili ya jioni njema ambayo Mungu umetukusanya tena katika Jumatano ya kwanza ya mwezi wa 11. Tunalibariki, tunaliinua jina lako takatifu. Asante kwa watoto wako uliowalinda kwa wiki nzima. Umetupa neema, umetutetea, umetupigania pamoja na mabaya yaliyotokea Mungu, lakini bado umetulinda na kutuhifadhi hai. Mungu, nakushukuru kwa watoto wako hawa. Naomba sadaka hii ikapate kibali mbele zako. Wengine wana zaka zao mikononi mwao, wengine wana shukrani, wengine Mungu wana zabihu, wengine wana sadaka mbalimbali. Nami naziinua mbele za uso wako. Ninaomba neema na kibali kwa watoto wako, ukambarikie kila mmoja na kumkumbuka e Bwana, ukamfungulie malango yako ya mbinguni, ukamimine baraka kwa kila mmoja kwenye kazi, kwenye biashara, katika kila eneo ambalo anatembea na kupata kipato. Asante tambua hawana Mungu kuwasaidia kupata na kuwajalia neema ya kukutolea wewe, maana ndio ulisema usije nyumbani mwangu mikono mitupu. Mpe neema na kitu cha kufanya ili apate kukutolea kile inapoitwa leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya afya na uzima, yote na yakabidhi kwako, ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba, amen.
Ni wewe mwenye uweza
Akukimbilia
kukimbilia wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, Mungu wa neema, oh Yahweh.
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru wewe ndiye mwenye uweza, tumekukimbilia wewe Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo. Angalia watoto wako hawa na waache mikononi mwako, napotawanyika Mungu na kurudi manyumbani mwetu, tunaomba ulinzi wako Bwana, na ubariki mwezi wa 11 katika jina la Yesu. Bwana, ukatuondolee mabaya kwenye nyumba zetu na familia zetu, kama ulivyosema mabaya yatakaribia hema yenu. Mungu, naamuru mabaya, naamuru magonjwa, naamuru vifo, naamuru mauti zisikaribie hema zetu katika jina la Yesu. Watoto wa wana wa Zayuni wote duniani na waachilia mikononi mwako, mabaya yasikaribie maisha yao, walinde na kuwatetea, wapiganie Bwana. Asante kwa uaminifu na upendo wako, na ukabidhi mwezi huu mikononi mwako, tunajikabidhi mikononi mwako, tukiita neema na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wako Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sote sasa na hata milele. Makofi.
Iliyopita tarehe 22 kama sikosei, ilikuwa. Mungu akubariki. Nashukuru Mungu kwa yote ambayo yametokea, lakini bado uko salama. Amen. Wengine kama ulivyosikia walikuwa majumbani mwao, wengine kwenye mageti, wengine kwenye majumba yao, wengine barabarani wamekaa na kukutwa na mabaya. Lakini ashukuriwe Mungu, pamoja na haya yametokea, lakini bado Mungu amekulinda na bado uko salama. Amen. Tukuze Mungu, barikiwa kufika. Karibu tena Ijumaa, tuendelee kumtafuta Mungu. Amen. Mungu atubariki, twende kwa amani ya Bwana. Shalom.
Shalom.
Si kama kuna tangazo? Tangazo? Hamna. Basi msalimie rafiki yako, mwambie hongera kwa kufika. Tumefurahi kukuona. Tukutane tena Ijumaa.